Mtazamaji, karibu sana sana kwenye kipindi cha wiki hii. Karibu kwenye Nipe Kodi. Nipe Kodi ina mambo mengi mengi sana, lakini muda ni mchache. Wiki hii ninao wageni ambao watakupa raha mtazamaji, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu mimi. Na wiki hii yanasemwa mengi. Narudi kukwambia lipi na lipi lililojiri. Asante. Wiki hii mtazamaji, tunayo story ambayo imekwenda kuclick moja kwa moja kwenye Nipe Kodi, na mimi nataka nikupe kodi sasa. Yuko msanii mahiri, wengine wanamuita mama mchungaji Muna. Yamesemwa mengi kuhusu yeye, na yote 9 10. Sisi kama watoa kodi, mimi kama mwenyekiti wa watoa kodi nimeona haina ubaya, hebu nikupeleke moja kwa moja kwa kile Muna anachoshutumiwa. Huyu hapa ambaye utamuona hivi karibuni na utamsikiza akisema ni baba ambaye inasemekana ni baba mwenye nyumba wake alikuwa, kwani kwa sasa Muna hayupo tena kwenye hiyo nyumba, amehama. Mengi yamezungumzwa, lakini kama mtangazaji nimeona nikupeleke ukamsikie kipi ambacho kinasemwa kutokana na shutuma ambazo zinadaiwa kwamba ambazo anadaiwa Muna kwamba ameshindwa kumlipa yule baba pesa, baadhi ya pesa zake kwa wakati, na pia ameondoka na friji lenye gharama ya milioni 2. Hapa unaambiwa mjini hakuna mama mwenye gari, kuna mama mwenye nyumba. Twende tukamsikilize kaka yetu. Yes, mtazamaji karibu. Leo tumepata bahati ya kumtembelea kaka yetu hapa. Naomba ujitambulishe tafadhali.
Yeah, naitwa Ramso.
Okay, karibu sana Ramso kwenye kipindi chetu. Kuna habari ambazo zinatapakaa kwamba wewe ulikuwa baba mwenye nyumba Muna, na kabla ya yote ikasemekana kwamba kuna mgogoro. Mgogoro ambao mpaka sasa hivi haujafikia pazuri. Unaweza ukatuambia ilikuwaje kwa ufupi?
Ya kweli Muna alikuwa ni mpangaji wangu, amekaa kwangu kwa muda wa almost mwaka mmoja, na aliingia wakati ana msiba. Kwa hiyo wakati mwanae mgonjwa aliingia pale. Kwa hiyo nilimpokea na nilimwonea huruma kulingana na hali ya mtoto wake alivyonieleza, nilikubaliana naye. Kwa hiyo nilivyompokea nilijua ugumu wa ulipaji unatokana na matatizo alionayo, lakini mambo yale yalienda yakaisha, tukalipana hivyo hivyo kidogo kidogo. Ikafikia kodi ya pili akawa hana pesa, akaniambia alikuwa na gari Hilux safu, akaniambia nichukue gari niuze nikate kodi. Ile gari ikawa haiuziki kwa kweli, ilikuwa ni mbovu sana. End of the day ile gari tuliuza kwa shida shida hivyo hivyo.
Ile gari iliyoandikwa Muna nyuma.
Hapana, ilikuwa ni safi tu, haijaandikwa Muna. Kwa hiyo tulipomaliza akakaa kimya. Tumeenda imefikia hatua kulipa kodi nyingine, ananiambia mimi nilikupaga gari. Hiyo gari mimi nilikuwa nauza kiasi fulani, yani hela tofauti na pesa tuliyokubaliana mwanzo, akanibadilikia. Okay, kwa hiyo nilivyomuona ni mtu wa kubadilika badilika, nikamwambia tu Muna, anyway, katika hiyo kiasi fulani imebaki shilingi ngapi? Akasema imebaki milioni 1. Nikatoa ile milioni 1 nikampa Muna, nikamwambia tu ajipe muda, nikampa na muda wa kukaa kwenye nyumba bure mwezi mmoja, aondoke aniachie nyumba. Lakini nashangaa alipoondoka akavunja vunja baadhi ya vitu, na nyumba mimi nikipangisha jikoni kunakuwa kuna jiko na kuna friji. Akachukua lile friji, nikajua ni bahati mbaya. Nikaongea na wadogo zake wananipiga piga chenga. Baadaye nilikuja kupigiwa simu siku moja tu, nikahojiwa kuhusu hicho kitu, nikaeleza. Mdogo wake alinifuata akaniambia, oh bana, tumesikia unatudhalilisha. Nikamwambia mimi nimepigiwa simu, sijamdhalilisha mtu, na nilisema tu labda huenda alimtuma mtu amhamishie, Lakini akawa hajui kwa sababu ndio, lakini imeshapita wiki ya tatu sasa hivi amegoma kurudisha friji, na nilinunua milioni 2 ile friji, ilikuwa bado nzima kabisa. Kwa hiyo akawa amepotea moja kwa moja. Sasa kwa watu jinsi wanavyomtambua, imani yake alionayo na matendo anayofanya haipendezi. Ya, haipendezi.
Na utaratibu wako wa kupangisha nyumba yako huwa unafanya mpangaji alipe kwa muda gani? Na yeye alikuwa akilipa kwa muda gani?
Ni miezi 6. Ya, na mwanzo aliingia analipa miezi 6 hiyo hiyo, lakini
Ambayo ilikuwa sawa na shilingi ngapi?
miezi 6 nyumba nilimpangisha shilingi 700,000. So ya, kwa hiyo mara 6 unapiga hesabu. Lakini kwa kuwa mwanzo aliingia na matatizo, nilimwacha akawa analipa kidogo kidogo. Ya pili ilichukua ndani ya mwezi mzima hajalipa. Baadaye akaja akanipa gari tukakata. Hii ya tatu ikaanza tena kuleta migogoro vile vile. Sasa nikaa haina mapumziko, na ile nyumba ipo kwa ajili ya mimi kusomeshea watoto ile. Yeah.
Unavyoona swala hili Rams limekuathiri kiasi gani?
Ukiibia lazima kuna vitu, kwa sababu hapo inanipa nanili tena mimi kuanza kufikiria kutafuta friji nyingine nirudishe kwenye nyumba. Unaelewa? Hiyo moja. Mbili, imenishangaza sasa kulingana na, unajua hizi jamii tu tunavaa picha halisi ya mtu jinsi ulivyo. Ya jamii inakuchukulia hivi, alafu matendo yako unafanya hivi, ni vitu yani vinakuja vitu tofauti tofauti. Ya.
Na ulivyosema 700,000, hiyo 700,000 ni kwa mwezi au kwa miezi 6 ndio 700,000?
No, 700,000 kwa mwezi,
Kwa hiyo ilikuwa kwa miezi 6 inakuwa?
4,200,000.
Aliwahi kukulipa keshi kwa miezi 6?
Haijawahi kutokea akanilipa cash miezi 6 4,200,000. Haijawahi kutokea.
Unakumbuka mwanzoni umesema alikuomba, lakini alivyokuomba siku anakuja kukupa pesa alikupa shilingi ngapi? Unaweza ukatutajia awamu za pesa alizokuwa anakupa Muna? Labda kuna wakati alipa kiasi fulani kiasi fulani, afa akanipa na gari, eti hebu kumbuka.
Ya, aliwahi kulipa mwanzo kabisa ameingia alilipa milioni 2. Alikuja na mwanae benki, tukubaliana tukutane benki, nikijua ananipa hela yote. Akaja na mwanae benki akanionyesha jinsi anavyoumwa na nini. Alafu alinipa milioni 2, nikamkubalia kwamba okay, kamuuguze mwanao kwanza, ukirudi uje unilipe. Bahati mbaya mwanae akawa amefariki, kwa hiyo nilivumilia sana. Akawa ananilipa kidogo kidogo hivyo hivyo hivyo, kwa sababu hali iliyotokea mimi ni mzazi, ya niliacha hivyo kwamba anyway, acha iende, nikijua next time ataenda vizuri, lakini next time haijaenda vizuri mpaka ikafikia akanipa gari kwamba chukua hii compensate hapa. Baadaye akaja akanibadilikia kabisa, afu ni mtu ambaye namsaidia toka mwanzo, alafu akanibadilikia huko very serious, ndipo hapo nilipoanza kuona kwamba huyu sio mtu mzuri kumbe. Yeah, basi hivyo tu.
Na unakumbuka gari mliuza kwa kiasi gani?
Yeah, ile gari ilikuwa ni mbovu mbovu kabisa. Kwa hiyo nilitafuta tu mtu akainunua kwa shilingi milioni 4 kamili, na gharama zingine tulikuwa tumeitengeneza tengeneza, kwa hiyo yani ilinipa hasara mimi.
Pole sana. Unadhani umejifunza nini ukiwa kama baba mwenye nyumba, kijana mwenye nyumba nzuri vile, umejifunza nini?
Nimejifunza tu kwamba sasa hivi kama mtu hana ile ni biashara kama zilivyo biashara zingine. Bas kama mtu yuko serious alikuwa anataka kuja kama hao wengine walioko sasa hivi, mtu unalipa keshi, unaingia, unaishi. Muda umepita, unataka kuingia mkataba mwingine unanifahamisha kabla. Unataka kuhama unanifahamisha kabla, basi hivyo tu. Yeah.
Na unakumbuka gharama uliojenga nyumba yako ilikuwa shilingi ngapi? Kwa haraka haraka, just roughly.
Sikumbuki.
Ya, kwa sababu sijawahi, yani huwa sijawahi kurekodi na hichi unaandika hivi hivi hivi, ila tu nilijenga, ya, ikaanguka ya mara ya kwanza tukabomoa tukajenga nyingine. Yeah.
Pole pole. Na unadhani mwisho wa Muna kwa jambo hili alilokutendea kwako wewe, mwisho ni upi? Ufikiri kumpeleka vyombo vya sheria au yaani kuna kingine unachofikiria au umeamua kukaa kimya mpaka tukutafute, na tukikutafuta hujisikii sana kuzungumzia hili? Hebu tuambie, wewe unadhani mwisho wako hasa ni upi kwenye utata wako wewe na Muna kama hii?
Mwisho wangu bado naangalia imani ya ulokole alionayo. Kama kweli ana hiyo imani yake ya ulokole atarirudisha. Nikiona ameamua kukaa kimya kabisa, basi, kwa sababu wapo waliomuona wakati anahamisha, sawa eh? Wapo waliomleta kwenye nyumba yangu ambao anajua wakati namkabidhi kulikuwa kuna hichi na hichi na hichi. Na wapo waliokuja kukagua nyumba wakati Muna anaishi, walikuta na nilikuwa nawaambia ukipanga hapa kuna hichi na hichi na hichi kinabaki. Kwa hiyo bado naangalia imani yake ya ulokole ipo kweli au bado anaendelea kufake watu. Ikitokea hajajali, yeah, naenda mbele kwenye vyombo vya sheria. Yeah, ikitokea hajajali naenda mbele kwenye vyombo vya sheria.
Muna anakutazama, tunaamini kwa sababu ni shabiki wa kipindi chetu, anakutazama kwa sasa, unamwambiaje? Hebu ongea naye.
Kama ananitazama na anajua alichokifanya, basi namwambia tu amuogope Mungu kwa hayo anayoyafanya. Kama kweli alivyo kwenye mitandao ndivyo alivyo moyoni mwake. Namwambia muogope Mungu tu, hilo.
Unatoa ujumbe gani kwa wenye nyumba, wanaomiliki nyumba mji wa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi, Ilala, Kariakoo, Kigogo, Mbagala, unawapa ujumbe gani? Maanake unaonekana mwenye nyumba wewe yamekufika. Pole sana.
Kuwa makini. Nawaambia wawe makini na wapangaji wao, especially nyumba zenye vitu ndani. Yeah, hicho tu.
Asante sana kakangu, tunakupa pole sisi kama Nipe Kodi, tunakutakia kila la heri, muelewane na Muna upate chako, sawa?
Haina shida sasa.
Haya, asante sana. Haya mtazamaji, ukiambiwa mjini hakuna mama mwenye gari, yuko mama mwenye nyumba, ndio mambo kama haya. Yaani mimi nikionaga vile vinywaji vya 200,000 nakumbuka matofali yangu site jamani. Nawapa pole kwa wale wote walioguswa na habari hii. Sasa nisemeje? Mtazamaji, hii ni Nipe Code. Yes. Mimi nakupiga bandika bandua. Nakupiga bandika bandua. Yes, yes. Unaendelea kuitazama hii Nipe Kodi, narudia tena. Hapa ni Star Swahili. Yes. Nazidi kukupa vitu. Hiyo nimeifunga kinamna hiyo. Yuko msanii mahiri kabisa aitwaye Sister Fei. Sister Fei yeye hivi juzi tu nimedaka voice zake akiwa anaongea kimahaba na Faridi Uwezo. Jamani, Faridi ni moja kati ya maproducer wazuri sana wa movie. Inasemekana sasa ndo anamwachanisha Sister Fei na vitoto vyake vyote, vile viboyfriend vyake vidogodogo. Sasa hivi yuko na Faridi. Nilipata bahati ya kuongea na Sister Fei. Yaani Sister Fei, kile unachonifanyaga Mungu atakulipa. Sister Fei huyu hapa kwenye line.
Assalamu alaikum.
Habari yako Fei?
Alhamdulillah.
Fei, mahusiano yako na Faridi mtaoana lini?
Nazungumza na nani please?
Mimi naitwa Maimartha.
Maimartha tena?
Ndiyo.
Kwani Maimartha una nini ndugu yangu? Nilishakwambia usinifuatilie na maisha yangu please, niache Maimartha, una kitu gani lakini? Mbona unakwenda vizuri tu sasa hivi unahoji watu vizuri, umekuwa mapishi mzuri, basi endelea na maisha mengine, sio Sister Fei jamani. Wewe dada una nini? Mbona unaniganda sana? Unataka kuifanyaje lakini eh?
Fei, mimi nauliza unaoana lini na Faridi Uwezo?
Maimartha unauliza kuona nini na Faridi? Kwa nini ufuatilie mahusiano yangu mimi Faridi si nani? Si kwa nini ufuatilia kwangu? Fuatilia ya kwako, maisha yako mwenyewe. Kwa nini usiyafuatilie? Unafuatilia ya kwangu? Mbona yako yanakushinda Kwa nini lakini Maimartha, niache basi nisionekane mwongeaji sana.
Fei, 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 twende taratibu taratibu.
Please nakuomba.
Nina sauti zenu hapa zimenaswa na watoa kodi, nina picha zenu za video call ya WhatsApp zimenaswa, ninazo hapa. Mimi ninachoomba si kingine, wala sitaki maneno ya kejeli na wewe na kadhalika. Mimi ninachoomba niulize, huu uhusiano wenu una muda gani? Na je, mnaoana lini au mnachezeana?
Haya, ukishajua utatununulia shera, utatutafutia shehe, utatufanyia, utatulipia maukumbi ama utafanya nini ukishajua? Haya, nieleze.
Mi nikishajua nawatangazia Watanzania wapate kodi.
Sikiliza nikwambie Maimartha, mind your business please. Achana na maisha yangu please.
Fei,
Awe mpenzi wangu asiwe mpenzi wangu, I don't want to very anyone. Kitu kitakuwa openly vile watu tunavyotaka kuwa, lakini sio kwa kuniojoji. Na kwa nini Maimartha, mimi sitaki ugomvi na wewe, sitaki.
Fei,
Endelea ndugu yangu, mambo yako mazuri, endelea, fanya maisha yako jamani, na mimi mambo yangu mazuri, kila mtu afanye maisha yake.
Fei, Fei, nataka uniambie ni ukweli au sio ukweli?
Hebu endelea kwanza. Haki ya Mungu, naomba nikate simu please.
Usikate simu Fei, naomba.
Maimartha, please please, nipo New Millionaire Saluni, unajua kuna kazi nyingi, unajua nina watu wengi, sitaki.
Fei, Fei, naomba uniambie pia imekuwaje? Nasikia uwezo kwa kuachisha na watoto wadogo wote unaopenda kutembea nao Fei. Kwa nini Fei lakini?
Awe mwanamke hatari. Ngoja nikwambie kitu.
Niambie.
Mapenzi yanapokuwa ya wawili, muoaji anakuwa mwanaume, sio mwanamke. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hivyo sasa hivi kama huna namba Faridi nikutumie, mpigie yeye Faridi umuulize sisi wapenzi ama la, na tuoana lini, yeye ndo atajua. Okay?
Lakini Fei, vipi mapenzi yenu?
Naomba nikutakia wakati mwema please.
Samahani, samahani Fei, usikate. Hawa watoto wadogo wadogo ambao unahusiana nao, umewaambia nini ulipoanza uhusiano na Faridi?
Umesema? Again?
Umewaambia nini hawa watoto wadogo wadogo unaokuwa na uhusiano nao baada ya kumpata Faridi? Si utaleta sokomoko Fei?
Sijawahi, sikiza, sijawahi kuwa na mahusiano na mtoto mdogo, kwanza hilo litambue. Ushafahamu? Sijawahi, haijawahi kutokea. Mtoto mdogo ni kama nani? Mtoto mdogo napomzungumzia mtoto mdogo ni kama kina Dila, na Dailani, sijui kina Nilani, sijui Amini, watoto wadogo ndio hao, sio? Lakini sijawahi kuwa na mahusiano na mtoto mdogo, hilo kwanza ni kosa kisheria unaponiambia hivyo. Ushafahamu? Mimi nakuwa na mahusiano na watu wazima. Ushanielewa vizuri? Na kama mapenzi na Faridi yapo ama hakuna, yeye ndo atafahamu nini kine, yani kwanza mpaka anaingia kwenye mahusiano lazima afahamu kuna lipi na lipi na lipi, hiki na hiki na hiki, amejiridhisha ndio anaingia huko. Mbona unataka kunifuatilia fuatilia sana ndugu yangu? Sijawahi kuwa na mahusiano na mtoto mdogo, please please.
Fei, Fei, naomba unialike. Naomba unialike hata nije kupika biriani siku ya ndoa yenu. Naomba unialike Fei.
Kupika kwenyewe hujui mshenzi wewe, kutona zurura barabarani, mshenzi mkubwa wewe, ukampikia nani mapilau? Una adabu Maimartha eh? Hebu niache mtoto mwenzio, niache please.
Yes, mtazamaji, karibu, karibu sana. Yes, naomba niwashukuru sana VIP Lotion, lotion ambayo ukiipaka inatoa viupele, inatoa harara, lotion ambayo inakupa rangi nzuri kabisa. Lakini kwa wale wanaopenda kuwa weupe, unakuwa mweupe kwa njia nzuri, kwa njia ya lotion ya VIP ambayo haina viambata sumu. Na lotion hii inapatikana dukani kwetu. Unaweza ukapiga simu namba 0714080880. Na kumbuka kuna wale ambao ni Black Beauty. Tunayo VIP namba 4. Hii ni VIP ambayo ukipaka unabaki na rangi yako. Kama una viupele inakuondoa vipele, inaondoa madoa na unabaki na rangi yako. Wanakuambia black is beauty bwana. Japo natural uachie misitu, lakini black is beauty. Namba yetu 0714080880. Nenda ukapate lotion yako ya ukweli. Kina mama sasa wapenda kufunga malemba, gele, na pele yake begani. Jamani, zinapatikana, zipo. Ingieni kwenye akaunti ya Maimartha Jesse, mtaona matangazo yote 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 mazuri kabisa ambayo yanakuelekeza jinsi gani ya kupata vilemba hivyo. Na pia najua kuna watu wana matumbo makubwa bwana, kuna wanawake wana vitambi. Ondoa kitambi kwa Slim Body. Namba ya simu hiyo hapo. Yes, yes.
Aliyotoweka ni Sister Fei, na nimejaribu pia kumpata Farid, simu inaita kweli kweli. Farid, na kutafuta, nasikia wewe ni new boyfriend in town. Mtazamaji, karibu sana leo. Nakupa kodi ya aina yake, kodi ambayo unaamini hata wewe mtazamaji unaweza ukahamasika na wewe siku moja ukanialika uliko, ukaniambia uko wapi, nami nikakutembelea kama leo hii. Leo nimetembelea kampuni ya Integrated. Hii kampuni bwana inajihusisha na matangazo ya bidhaa mbalimbali, na niliyekutana naye hapa ni meneja wa miradi ya Integrated. Kaka, habari yako?
Salama sana.
Naomba ujitambulishe kaka.
Mimi naitwa Peter Zakaria Kom, na kama ulivyosema mwanzo, nafanya kazi Integrated Communication, kampuni inayojihusisha na matangazo ya bidhaa mbalimbali.
Okay. Okay. Oh, hongereni sana.
Asante sana.
Hivi samahani. Kwa mfano bidhaa ya aina gani na gani, labda vinywaji, sijui nini, macarpets, houses, nini mnajihusisha na
Ya, sisi ni kampuni inayohusika na masoko.
masoko?
Kwa hiyo mteja na akitaka bidhaa yake iwe aiweke sokoni vizuri, tunapewa brief. Tukishapewa brief tunaitengenezea, tunatunga nini cha kufanya sokoni ili bidhaa, inategemea mteja anataka bidhaa yake iweje. Kwa hiyo tukishafanya hilo, tunakaa na mteja wetu, tunakubaliana.
No.
Baada ya hapo tunaingia sokoni, tunafanya tulichokubaliana.
Ni bidhaa aina gani na gani ambazo mnazipokea?
Bidhaa ambazo tuko nazo hatuchagui, lakini tunafanya kazi na kampuni nyingi ikiwepo Tanzania Breweries, zikiwepo kampuni Unilever tunawafanyia kazi.
Okay.
Kwa hiyo ziko kampuni nyingi sana ambazo tunafanya nao kazi.
Okay. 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 Na ni bidhaa za vinywaji au hata labda mtu anataka auze nyumba yake, anawatafuta, au ni bidhaa za aina gani?
No, ni
Mna specific bidhaa aina fulani peke yake?
bidhaa za aina fulani kwa sababu kwa mfano uuzaji wa nyumba, sisi hatufanyi kazi ya udalali.
Oh.
Si kama nilivyokuambia tunafanya kazi za it is marketing.
Okay. Marketing, okay.
Kwa mfano una bidhaa yako ambayo unataka ingie sokoni, unakuja sasa unasema jamani, mimi na bidhaa nataka ingie sokoni. Sasa sisi tutakwambia jinsi ya kuingiza sokoni kutokana na wateja ambao wewe wanaendana na ile bidhaa yako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama bidhaa yako ni ya kina mama au bidhaa yako ni ya watu wote, tunakwambia tufanye hiki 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 ili kuweza kukidhi yale matakwa ya mteja na bidhaa husika.
Kwa hiyo unazungumzia vinywaji, sabuni, makampuni ya simu haya.
Yes. Yeah. Ndio, ndio.
Okay.
Yote yes.
Okay. Na kwenye vinywaji mmetanabaisha na vilevi au visivyo vilevi pia?
Vilevi na visivyokuwa na vilevi vyote tunafanya.
Okay. Una experience ya kazi yako hii kwa muda gani sasa?
Sasa hivi nafikia karibia miaka 15 kwa kazi hii. Kwa hiyo na experience kubwa na nimezunguka sana Tanzania kufanya kazi mbalimbali, kujua makabila, kwa sababu kazi zetu zinafanyika vile vile.
Okay.
Unajua unaweza ukafanya kitu Dar es Salaam ambacho kitu kile kile ukaenda kukifanya nani bidhaa ile ile ukaipeleka Mwanza, lakini ukaipeleka kivingine, kwa sababu soko lina tofauti kidogo.
Oh.
Watu walioko Mwanza unakuta kidogo labda soko la Mwanza, Dar es Salaam, ukienda Mbeya lina utofauti kidogo.
Hivyo.
Kwa hiyo ndio maana unakuta tunakuwa tunatembea ili kuweza kufanya kazi kuendana na mazingira, na kikubwa ni kwamba ni kufikia malengo yale ambayo tumewekeana na mteja wetu.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo sabuni mfano unavyoifanyia matangazo hapa Dar, ukiipeleka mkoani inabidi utengeneze matangazo aina nyingine kidogo.
No, matangazo yanaweza kawa vile vile, lakini ukayabadilisha kidogo.
Twist kidogo.
Kwa mfano lugha ambayo utaongea hapa Dar es Salaam, unaweza ukaenda huko mikoani ukaongea ukaitwist kidogo ile lugha.
ili uweze kuendana na watu walioko pale, waweze kukuelewa, waweze kushiriki, waone hiki ni cha kwetu, sio kwamba kimetoka.
Okay.
Yani kuna watu wametoka Redmade kutoka Dar es Salaam, lakini ukifika pale unakaa nao, unawajua tabia zao, kwa yani ili mradi bidhaa ile iingie sokoni na kufikia malengo.
Yeah. Ingie na kufikia malengo, na malengo ni kuuzika.
Yes. Yes.
Hiyo ndio kazi yako wewe ndani ya Integrated.
Yes, kuitengenezea maisha ile bidhaa.
Okay.
Ya, yani inaweza mkiwa pale ikauzika kwa wingi sana, lakini kazi yetu kubwa ni kutengeneza kuiweka mizizi ile bidhaa, kuitengenezea soko la mbeleni zaidi.
Okay. Leo nimekuita hapa kwa sababu maalum. Rais wetu Magufuli amesema iwe nchi ya viwanda.
Ndio.
Kuna vijana wengi wanatuletea matangazo, wengine kwenye kipindi chetu wana bidhaa zao wanataka zitambulike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mtu ana mafuta yake, unakuta kila mtu anabuni kofia zake, wengine wanabuni ma t-shirts, lakini jinsi gani wanaweza wakajikwamua? Matangazo kila kukicha Instagram tunayaona, kila kukicha kwenye YouTube tunayaona, lakini jinsi gani wanaweza wakajikwamua kupitia masoko? Tunaamini wewe elimu hiyo unayo.
Yeah.
Naomba utufafanulie hapo, wanaweza wakajikwamua vipi? Bidhaa zingine tunaona kabisa ziko kwenye ubora. Hebu tuambie kaka.
Of course kwanza bidhaa lazima iwe bora na bidhaa lazima unavo, kama wewe unataka kubuni au kutengeneza bidhaa yako, lazima kwanza ulijue soko na ujue watu gani ambao unawalenga. Walengwa ni kina nani?
Okay.
Alafu uangalie ile bidhaa kama walengwa ni kina mama. Je, kina mama wa aina gani?
Mhm.
Kwa sababu bidhaa nayo inategemea ubora, inategemea bei, inabidi uwe msambazaji mzuri kama unatumia matangazo ya kama ulivyosema mitandao sasa hivi wengi wanaitumia, lakini lazima uangalie.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa mfano ukienda shamba sana huko, ni watu wangapi ambao wanaweza kutumia simu hizi za
Za mkononi.
simu za mkononi ambazo zinaweza zika access hizi kitu ambazo ni za kisasa sana. Kwa mfano hizi simu ambazo unaweza ukatumia Instagram au nini.
Mm.
Je, ukienda shamba huko kama ndani ndani sana, wana uwezo wa kutumia na ile bidhaa inatakiwa ifike kule.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema itauzika.
Na ikifika itauzika?
Kwa hiyo unaangalia kwanza ni kina nani unawatafuta, wapi pa kuwapata, na ukishawapata unafanya nini.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo mwingine anaweza akawa na bidhaa ambayo inauzika mjini tu, anaweza akatumia njia hizo za Instagram, Facebook na nini na nini.
Okay. Mm.
Lakini kuna mwingine ana bidhaa yake anataka iende across. Kwa hiyo matangazo labda atakayofanya mijini, watu wengi unakuta wana elimu ya mambo ya mitandao na nini, lakini atakapoenda sana shamba huko inabidi abadilishe ile communication.
Mm. Okay.
Na nimeona kuna mwamko na vijana sasa hivi kwa kweli ni wabunifu.
Mm. Mm.
Ukianzia hata ukiangalia artist hata kazi wanazozitoa, ukiangalia hata wabunifu wetu vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo kwa kweli inaonyesha jinsi gani vijana wanakuja spidi katika kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kwamba uchumi huu wa viwanda na watu wajitume na watu wafanye.
Mm.
Unakuta hata mtu ana duka lake dogo, lakini unakuta hata ukienda ukikuta ile arrangement.
Mm.
Unajua kitu kingine ni kwamba unapofanya biashara lazima uwe na mvuto, uvutie.
Mm. Mm.
Kama unauza matunda lazima ujue upangaji wako wa matunda, mtu akipita lile jicho likiangalia linaweza likamvuta akaenda pale kwenye yale matunda.
Eh, litamani.
Hata duka mtu anaweza akapita nje, Leo umechukua mashati mazuri sana umetundika hivi, mtu akipita anaangalia pale kwenye kioo.
Mm. Eh.
Kwa arrangement ya product katika eneo lako la kazi, nayo ukipita unaona kabisa watu wameimprove, yani tunaenda.
Okay.
Yeah.
Kaka Peter, wewe ni mtaalam wa masoko, mtaalam mkubwa sana. Ujuzi wa miaka 15 ni mwingi sana. Hebu tuambie, bidhaa ikiwa bora, ili iwe bora inatakiwa iweje?
Yeah. Ikidhi,
Mfano niseme mafuta
yes.
yanatakiwa yaweje ili yawe bora? Ukienda mahali unasema haya mafuta ni bora haya.
Ubora wa bidhaa lazima ukidhi Matakwa ya watumiaji.
Mhm.
Unatengeneza mafuta ya kujipaka, kile unachokizungumza kisiwe ni gimmicks, kile unachokizungumza kiwe ni real, kwamba mtu akijipaka sijui ngozi yake inakuwa laini.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hata kama ukifanya matangazo, watu waki-experience ile bidhaa yako, wakijipaka kweli, wakiona ngozi inakuwa nyororo, ile word of mouth inaenea sana.
Mm, yeah.
Kwa hiyo mtu mmoja ataongea, mwingine ataongea, mwingine ataongea, na ukifanya matangazo unakuta bidhaa yako inakamata soko. Kwa hiyo ubora lazima ukidhi kile ambacho matakwa ya watumiaji, na ujaribu sana kwenye bidhaa yako kuinvest kutokana na watu ambao una target market yako. Lazima uinvest. Kama ni nguo, ujue kama nauza nguo za vijana.
Mm. Ndiyo.
Vijana wanaendana na nini sasa hivi, ubora wao ukoje, hizi nguo zikoje? Hata mafundi nguo unaona wanabadilika mishono kuendana na wakati. Kwa mfano kuna mafundi wanashona nguo za kina mama.
Excuse. Mhm.
Kina mama saizi wanapenda nini?
Mm.
Kwa anaenda kwenye ile, kwa unakuta anacheza na soko linachotaka na ubora na watumiaji wale wanahitaji nini. Kwa hiyo mtu mmoja akisha ukifanyia matangazo na kweli ikiprove kwamba ni kweli, na mtu mmoja, wawili, watatu, umeshaipeleka sokoni, umeshaipigia makelele, watu wakaanza kuiongea, moja kwa moja unakuta ubora na bidhaa yako inakuwa ina
Changamoto naamini kwenye masoko ziko nyingi.
sana.
Kwa mfano sisi hapa tuna wadhamini wawili tu kwenye kipindi chetu hichi.
Ndio.
Tuna hamu tupate wadhamini wa kutosha. Naamini tunakutana na changamoto mbili tatu. Lakini kwa kazi yako wewe, hebu tuambie changamoto unazokutana nazo na wanazokutana nazo pia hawa wamiliki wenye hizi bidhaa, unawashauri vipi? Naona hapo ni maswali mawili kwa wakati mmoja, zako na
Unajua sisi hatuuzi kitu, kwamba hatuna kitu kiko kabatini tunauza. Sisi tunauza mawazo, tunauza idea. Umeletewa kikombe, unaambiwa hichi kikombe nataka kifanyiwe hiki na hiki na hiki, au uzinduzi. Kwa hiyo unakuwa unafanya kitu kikubwa, unakuta unavyoenda kuuza sasa, issue za budget zinakuwa zina mawazo na hapa kuna pesa. Kwa hiyo hivyo vitu viwili kidogo huwa vina collide, kwamba umetengeneza kitu kizuri, alafu huku pesa haiwezi kufanya kile kitu. Kwa hiyo inabidi tena urudi. Alafu changamoto nyingine ni kwamba of course soko limekuwa gumu kidogo kwenye upande wa matumizi, utumiaji. Changamoto kubwa unakuta mtu kama ameamua anatumia shilingi, alikuwa anatumia shilingi 600, sasa hivi utakuta anatumia labda shilingi 250 au ya. Kwa hiyo watu wameshusha budget kidogo, ndo changamoto. Changamoto zangu mimi kama mimi sio kubwa sana kwa sababu napata support na wenzangu nafanya nao kazi. Ni ile mimi unajua sometime kazi inaweza ikawa ngumu sana au kazi haijakidhi kile ambacho mlitaka kifikie, huwa inaniumiza sana.
Mlipanga.
Tumepanga tufanye hiki tufikie lengo hii, sometime haifiki kuendana labda na soko limekataa au nini, vile vitu kwa kweli huwa vinanifikirisha kwa sababu mwisho wa siku ukifanya vizuri ndo mnapata kazi zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi changamoto yangu kubwa ni pale ambapo nataka kazi iende hivi, alafu sometime ukiingia sokoni haiendi vile ambavyo nimekusudia. Na ukiangalia kama mimi msimamizi wa miradi, mara nyingi unakuta kinaniumiza sana kwa mradi huu haukwenda vizuri nini. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambazo huwa naziface.
Okay. Na vipi kuhusiana na kufahamika? Naona kipindi cha hivi karibuni ulikuwa hujazoea kufahamika kwenye vyombo vya habari sana, lakini sasa hivi tayari tumeshakufahamu, tunajua nani mtaalamu wa promotion, mtaalamu wa masuala ya biashara ni Peter. Vipi hii kufahamika haikupi tabu kidogo?
Inanipa tabu kwa sababu mimi sijazoea sana kuongea kwenye vyombo vya habari. Mara nyingi tulikuwa tukifanya zile press conference, unaulizwa maswali mawili matatu kutokana na bidhaa au nini mnafanya, imeisha. Lakini kuongea sana kwenye vyombo vya habari sijazoea. Kwa kufahamika kwa kweli sasa hivi inanipa tabu. Na kama ulivyosema ni muda mfupi, ni mwaka jana tu na ambapo nimeanza kufahamika sana, watu wakamjua Peter na vitu kama hivyo, napigiwa simu sometime.
Eh, eh, mm,
Kwa hiyo inanipa kidogo tabu kwa sababu sipendaji sana, hata ukiangalia kwenye mitandao sipo.
eh, eh,
Sipendaji sana kuwa kwenye hizi kitu.
eh. Kwa hiyo hauna akaunti ya Instagram wewe?
Hapana.
We, hata Facebook?
Mimi ni Facebook tu ambayo niko pale, na sana sana ukiangalia ni kwa ajili ya kazi.
Okay. Eh, eh. Na ni kwa ajili ya kazi.
Lakini ile kukakaa, kushika simu, kuchati, kuangalia nini yanaendelea mjini, sijui wapi, siko interested sana.
Eh, au una akaunti Instagram lakini hauitumii eh?
Hapana.
Eh, asante.
Hapana, nilishajitoaga huko siku nyingi.
Asante sana.
Ndio.
Na kwenye tukiachana na masuala ya kazi tukaja kwenye familia, una watoto wangapi? Eh, eh, tukiacha aliyetangulia mbele ya haki.
Na watoto wawili ambao wapo.
Mm,
Wacha huyo ambaye alitangulia mbele zake, kwa na watoto wawili.
okay. Eh, okay.
Ndio.
Wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Oh, hongera sana. Lakini masuala ya familia na kazi, huwa unajipanga vipi? Unapata muda kweli eh?
Na napata muda, napata muda, napata muda.
Wa kuchillax na watoto? Unapata eh? Oh, safi sana. Mbali ya yote kuna habari inatoka upande wa pili huko kwa zamani kwa Muna kwamba unafahamiana na aliyekuwa mwenye nyumba wake ambaye sasa hivi anamshutumu Muna kwa baadhi ya mambo mawili matatu. Ndio maana huyo mwenye nyumba anamshutumu Muna kwa sababu wewe unamjaza maneno hivi hivi. Habari ni za kweli?
Sio za kweli.
Eh,
Mimi mambo yake sitaki kuyaongelea kabisa, sitaki kuyaongelea.
eh,
Kama nilivyosema tangia mwanzo ni kwamba na siwezi kumwombea mabaya.
eh, eh.
Siwezi kumwombea mabaya na mambo yake siwezi kuyaongelea.
Okay,
Lakini hata mwenye nyumba yake, hata alikokuwa anaishi sipajui. Na hata mwenye nyumba simjui.
okay, okay,
Na hata kama ningemjua siwezi kufanya kitu kama hicho.
okay.
Kwa hiyo nafikiri ni habari tu za mtaani ambazo hazina mantiki yoyote.
Za mtaani. Okay.
Yeah.
Asante sana. Peter, tuko wengi ambao tuna vipindi vya TV, tunataka kupata sponsors, na wewe ni mtaalamu wa masoko, hebu tushauri hapa, tushauri, tunataka tuondoke na madini kutoka kwako, hebu tushauri eh?
Ndio. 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 Kupata sponsor inategemea vile vile.
Ehe, eh, ehe, ehe,
Kwa mfano TV inategemea ni kipindi gani, na hicho kipindi kama mtu anataka kusponsor, unajua kitu chochote unachofanya lazima upate return on investment.
eh, eh, mm, ehe,
Hicho unacho kipindi, kwa mfano ukisema una kipindi cha kina mama,
ndio,
kuna mteja labda na bidhaa ambayo inapendwa na kina mama, definitely mara nyingi ataenda kwenye kile kipindi aweze kukisponsor ili we uweze kutangaza ile bidhaa yake.
mhm, ehe, mm, mm,
Kwa hiyo ni nini unachokifanya, na mara nyingi lazima mawazo yako uyauze kwa makampuni.
okay,
Mara nyingi kama nilivyosema ideas, kwamba jamani mimi nataka na hata kama sio kipindi, unaweza ukaenda kwenye makampuni ukasema jamani mimi na TV au na nini ambayo nafanya hiki na hiki na hiki na hiki, unaweza ukaingiza product yako hapa ambayo ukiweka we utapata faida na mimi nitapata faida.
mm,
Kwa hiyo ni wewe kukaa na kuja na idea tu ambazo ukaenda kuuza kwenye makampuni tofauti tofauti na kuendana na bidhaa.
okay.
Kwa sababu ukienda kwenye kampuni lazima uuze idea na useme hiyo kampuni we unahitaji nini na wao watapata nini. Nafikiri kama kina mantiki kampuni zina sponsor.
Mtazamaji, naamini umesikia. Hayo ni baadhi ya madini tu, hutapata kwingine kokote zaidi ya hapa kwenye Maimartha TV ndani ya Nipe Code. Bado nipo na Kaka Peter. Kaka Peter.
No.
Hebu niambie maisha yako tunaona si haba, mashallah. Tumekufata leo mpaka ofisini kwako, ofisi nzuri.
Tumekuja bila appointment lakini uko very smart. Nipe siri yako kaka Peter. Vipi?
Ni kujituma.
Una girlfriend? Au umeoa kimya kimya, sisi hatujui. Sisi tunataka kujua maisha yako upande wa pili, tofauti kabisa na kule ambako tumezoea kusikia Peter hivi. Leo tumekuja maisha yako upande wa pili. Vipi? Mama yupo nyumbani?
Hapana.
Ajambo?
Siruhusiwi.
Jamani.
Siruhusiwi
Yaani hauna hata girlfriend kaka Peter?
kwa sababu bado sija divorce. Yaani sijapata ile kibali.
Ah.
Unajua mimi kama Roman Catholic kidogo kuna kuwaga na process.
Okay.
Kwa hiyo bado tuko kwenye maswala haya.
Oh. Ah.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni mara nyingi ni kazi.
Ni kazi.
Ni kazi.
Hivi huruhusiwi kumbe?
Na sasa hivi siruhusiwi kusema naoa bado kabisa.
Kwa
Hiyo mpaka ni
lakini girlfriend pia huruhusiwi kusema.
nayo siruhusiwi. Yaani of course mimi kama mwanaume huwezi kwa muda ambao siko na mwenzangu ukawa uko peke yako.
Vyote huruhusiwi.
Kwa hiyo lakini kusema kwamba kuna mtu nyumbani au nini, hapana. Si wala yani siwezi kufanya hivyo kwa sasa mpaka taratibu zote zikamilike, ndio naweza nikasema sasa naweza nikawa na mama nyumbani wa kunisaidia na vitu vingine.
Hairuhusiwi. Zikamilike. Okay. Na padri anasemaje kuhusu taratibu za divorce?
Lazima ufuate process. Unajua kanisa Katoliki ukishakula kiapo pale huwa aliachanishe hata, na ndio maana unaambiwa mpaka kifo kiwatenganishe.
We.
Yes. Kwa hiyo kuna process ambayo mnaweza mkaifuata, lakini kanisa halitoi kibali cha watu
Kuachana.
kuachana, kwa sababu kiapo mnachokula pale ni kizito sana. Kifo kati yenu nyewe wawili, mmoja akitangulia mbele za haki, ndo sasa mambo yale yanakuwa yako rahisi.
I see.
Lakini kuna taratibu za kimahakama ambazo zinaangaliwa.
Sasa itakuwaje?
Kwa hiyo wakiridhia kwamba kuna sababu ya hawa watu labda kuseparate, then mnaambiwa fanyeni hiki na hiki na hiki, mkitimiza mnapewa.
Okay. Umewahi lakini kwenda kuongea na padri?
Nilishawahi kuongea, lakini kama nilivyokuambia, padri hawezi hata siku moja kutoa baraka ya watu kutengana.
Akasemaje?
Sana sana padri anatakiwa apatanishe.
Ilikuwa ni kanisa gani ambalo mmefungia?
Tulifungia St. Peters. Kwa hiyo yani hauwezi kwenda ukasema nimegombana na mwenzangu naomba tuachane kanisani, haiwezekani. Kinachofanyika ni wewe, kama kuna matatizo mnaenda mnaongea, mnajaribu kufanyiwa counseling kama labda mtabadilisha mawazo ili, kwa sababu kama nilivyosema, kifo kile kiapo unachokula pale kidogo kina taratibu zake.
Na taratibu zake. Mlishawahi lakini nyinyi kufika pale mfanyiwe counseling hata mara moja?
Hatujawahi.
Hamjawahi. Hatari. Kazi kweli kweli. Mtazamaji. Sijui hata nisemeje yani. Mnapotaka kuoa na waomba kwa upendo kabisa jamani. Naomba mtafakari mara mbili mbili. Si ni sawa kaka Peter?
Kabisa.
Mtafakari mara mbili mbili. Kwa sababu kwa dini ya Kikristo kama mnavyomsikia kaka Peter, kuachanishwa ni ngumu. Sasa na hii ya kimahakama yenyewe, mahakama yani inakuwaje? Yani sijaelewa.
Mahakama inategemea ulivyoenda kufungua shtaka lako, umefungua shtaka linahusu nini?
Labda la kuomba kutoa talaka au ya kuomba kupewa talaka.
Divorce. Kwa ukienda pale kama mnataka mwachane, mtaeleza sababu, mtaangalia sheria, vitu vingi vinaangaliwa. Kwa hiyo inategemea kesi yenu mmeipelekaje.
Kwa kweli ni jambo la kujifunza. Jambo la kujifunza sana sana. Kuna vijana ambao wako kwenye mgogoro na magirlfriend zao, wengine mabinti wako kwenye mgogoro na maboyfriend zao, lakini wanatarajia kuoana. Hivi unawashaurije?
Ya, kama ulivyosema ni kwamba lazima umwangalie mwenza wako na umwelewe, na mkishaamua kwamba sasa mnaenda pale madhabahuni kwa sisi dini yetu, ni kwamba ujue unachoenda kukifanya ni kitu ambacho sio rahisi kutenganishwa kama tunavyofikiri. Kwa hiyo jambo muhimu sana ni kumwangalia sana mwenza wako na kumwelewa. Though binadamu huwa anabadilika. Unaweza ukamwangalia yuko vizuri, mmepatana vizuri, lakini baada ya muda ukaona mwenzako amebadilika. Kwa hiyo ni mambo ya kibinadamu, na ndio maana watu wanasema kabla ya kufanya hilo tendo umtangulize sana Mungu mbele.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Tangulize Mungu mbele, kumwambia Bwana nipe mume bora au nipe mke mwema ambaye atanifaa na tutakuwa naye katika shida na raha.
Amina, amina, amina. Kasha.
Yeah. Kwa hiyo kwa sisi kwa kweli Roman Catholic inakuambia hivyo kwamba lazima uwe makini kabisa kabla ya kwenda kuandikisha na kusema sasa mnaoa.
Kaka Peter, asante sana.
Naam. Nashukuru sana.
Wewe ni bonge la gentleman.
Nashukuru sana.
Yaani bila appointment nimeingia na nimekupata. Asante sana kakaangu.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki haswa.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Kazi yako ifanikiwe zaidi na zaidi.
Nashukuru.
Mtazamaji, nilikuwa na mtaalamu wa masoko Kaka Peter. Kila siku mai ninauza lotion ya VIP, lakini nilikuwa sijui nipite njia gani na gani bidhaa yangu iweze kukubalika. Sasa nisemeje? Si ndio ninamaliza hivyo jamani, eh? Samahani lakini je, umesha comment hapo chini au bado? Maana raha ya YouTube pate message mbili tatu, na mimi ni wajibu wajibu kidogo, ndio maisha yanavyokwenda hivyo. Sasa wote sisi si ndio watoto wa Baba Jessica, lazima tupendane. Naomba nikushukuru sana Nukta hapo nyuma ya kamera. Pia naomba nikushukuru wewe mtazamaji wangu ya wa Star Swahili kutoka hapa nilipo jamani, ni mwe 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 mpaka hapo ulipo. Mimi naitwa Maimartha Jesse. Mpaka wiki ijayo tena, I'm out.